Jitahidi kufanya haya mambo kama unataka kuendelea katika maisha. Jitahidi kuyajua, kuyakubali haya mambo kama unataka kufaulu. Kitu kimoja ndani ya maisha inafaa kukubali ya kwamba wewe ni mtu ambaye unafaa. Wewe si mtu bure, wewe ni mtu ambaye unafaa. Na kuna lengo kwa sababu gani umeumbwa. Wewe hukuumbwa tu hivi, uliumbwa kwa lengo, na haya malengo yako na sababu ya kuyatimiza na kuyatekeleza. Na haijalishi umepitia wapi, umesikia nini, umeambiwa nini na nani, kitu kimoja unafaa kujikubali. Hivi nitakwambia kama mambo 5 ambayo unafaa kuyafanya kila siku na katika maisha yako. Ujambo, mimi naitwa Syaviha Mulengya na kukaribisha kwenye channel yetu, na kwenye ujumbe huu najua utakujenga na kukubariki, na tafadhali subscribe, jiabone, itakuwa jambo nzuri sana, nitashukuru sana. Leo ninazungumzia jambo moja katika maisha. Ni wewe ndio utaamua, na uamuzi wako ndio utaathiri. Uamuzi wako ndio itakuwa maisha yako ya kesho. Na kile unachoamua leo kichunguze vizuri. Usiamue kwa hasira, lakini amua kwa hekima. Usiamue kwa haraka, lakini amua kwa hekima. Usishurutishwe katika uamuzi wako. Na angalia uamuzi wangu, je, ni mambo ambayo ninakubaliana nayo? Hivi ni vizuri sana. Hivi jambo la kwanza ambalo litakusaidia katika maisha ni kujikubali. Ni kweli jambo lile ambalo linaacha watu wanalia na wanakosa raha katika maisha ni kutokujikubali. Ni kweli kuna pengine jambo fulani unapojiangalia kwenye mira, sijui unajiambia nini, lakini una sababu ya kujikubali. Furaha ya kujikubali ni kwamba utajifurahia, utakubali kile ulichonacho, utakubali umbo wako, utakubali jinsi ulivyo. Ni vizuri kujikubali. Usipokujikubali hutakuwa na raha. Utafikiri wengine ni wazuri, wewe ndiyo mbaya. Hapana, wewe pia ni mzuri, umeumbwa utende mambo mazuri. Una sababu ya kujikubali jinsi ulivyo. Na wakati utajikubali, hapo ndio mwanzo wa furaha, mwanzo wa kuona ya kwamba ninafaa. Na unakubali kile ulicho nacho. Unakubali umbo lako, unakubali rangi yako, unakubali. Yes. Na pia kubali udhaifu wako. Na hata ukitaka kubadilisha udhaifu wako ni vizuri kwanza ukubali. Unatambua udhaifu na unakubali, na unakubali kubadilika. Jambo nzuri. Hivi jikubali. Kisha kujikubali, jipende, jifurahie. Sema mimi ni wa maana. Unapojiangalia kwenye mira, furahi kile unachokiona. Jifurahie, sema mimi ni wa maana. Wakati mwingine kujilinganisha na wengine inakuacha kufikiria kwamba wewe ni mtu bure. Hapana, usijilinganishe. Hivi neno la kwanza, jikubali, jipende. La tatu, jitie nguvu. Ni kwamba kila siku na kila wakati utavunjwa moyo na vitu na watu, lakini jua kujitia nguvu, kusema mimi ni wa maana, najua mahali naelekea. Jitie nguvu ya kwamba wale ambao wanahitaji kukuonya au kukushauri ni wale watakuwa watakucheka, watakudharau, watakutukana, lakini jitie nguvu na jifunze kusamehe kama unataka kuwa huru na unataka kuishi maisha furaha. Usipojua kusamehe unajitesa mwenyewe. Ni kwamba watu wana udhaifu. Hivi wewe kubali kujisamehe na kusamehe wale wanaokukosea. Ni jambo ambalo litakusaidia kuendelea katika maisha. Ujipende. Manake yule unayependa maisha, unayefurahia, unataka kuwa na salama katika maisha, Jua kujipenda, na kujipenda inamaanisha kupenda jinsi ulivyo na kukubali kusamehe. Usiwe mbaya kwako mwenyewe. Unajua kuna watu wanakuwa na vita katikati yao, ndani yao, manake anajichukia, anajiona. Yes. Wakati haujipendi umeshindwa katika maisha. Hiyo ni ndio mwanzo wa kushindwa. Mwanzo wa kuweza ni kukubali kujipenda, kusema ndio. Ukijichukia utafikiria na kutenda na kutamka kilicho kibaya kwa wewe mwenyewe, hata kwa watu wengine. Na utapendaje watu wengine usipojipenda mwenyewe? Manake una sababu kwanza kujipenda. Hivi jikubali, jipende. La tatu, jitie nguvu. Nimesema jitie nguvu kwa sababu kuna mambo ambayo utasikia, utaona ambayo yatakushusha moyo. Kila siku utashushwa moyo na watu na vitu. Hivi jitie nguvu. Na kitu kingine cha nne, jijenge. Jijenge, manake una sababu ya kujielimisha. Usibaki kwenye hali yako ile, jielimishe, jifunze kitu, jifunze mambo. Uwe mwanafunzi aliye na hamu. Na nasema katika maisha kila mmoja ni mwanafunzi, manake tunajifunza kila siku. Hata wewe ambao unahisi kwamba wewe ni mwalimu wa wengine, wewe ni mwanafunzi, manake uwe tayari kujifunza kwamba kuna mambo mengi ambayo hujui. Ndio, kuna mambo mengi pia yale unayajua. Hivi katika maisha wewe na mimi tu wanafunzi na walimu. Wanafunzi tuwe tayari kujifunza, walimu tuwe tayari kuwafundisha wengine yale machache tunayoyajua kwa sababu wanayahitaji. Hivi jipende, jijenge, manake uwe na msingi. Na kitu kimoja kama mwalimu ningekufunza, lipende neno, neno litakujenga. Yes, hivi uwe na hamu ya kujifunza, jifunze ujuzi, taaluma fulani, jifunze ili uweze kuendelea na uendeleshe maisha yako. La tano ni jibu kwa hekima. Ni kwamba utaulizwa maswali na maswali mengine yanakuwa makali, mazito, na watu wengine jaribu kujibu kwa hekima. Jibu kwa hekima. Hivi hayo mambo matano ningetaka yawe siri yako kama unataka kuishi kwa furaha na jisamehe pia. Ni hivi nitasema jambo la kwanza, jikubali jinsi ulivyo. Ukijikubali, la pili, jipende. Usipojikubali ni kugumu kujipenda, na usipojikubali ni kugumu kujitia nguvu. Hivi jikubali, jipende, jitie nguvu, jijenge, na jibu kwa hekima. Hayo mambo matano ni matumaini yangu ya kwamba utayatumia na yataweza kukusaidia. Naitwa Syaviha Mulengya. Tafadhali ukiweza kusubscribe au kujia boneni nitashukuru. Nakumbuka nina mafundisho mengi mengi hapo kwenye mtandao, na pengine ungetaka kushirikiana nami kwenye huduma, wasiliana nami, nitatiwa nguvu. Wewe ni wa maana sana. Niko hapa kwa ajili yangu. Lengo langu ni kukujenga. Nataka kukujenga. Yes. Wakati mwingi utafanya makosa, lakini unapofanya makosa usijihukumu sana. Jifunze kupitia makosa yale unayofanya na maisha yaendelee. Kuna watu wengine makosa yao wanalia. Yeah, ni vizuri. Panguza machozi na safari iendelee. Asante sana. Naitwa Syaviha. Nashukuru sana. Napenda zaidi sana kuzungumza nao, mtu wa maana, kwa sababu nakudhamini. Asante sana. Basi kwa wakati mwingine tashukuru. Angalia, tazama hizo ujumbe zingine hapo, zitakuwa jambo nzuri.